Naam, kwingineko serikali ya kaunti ya Kwale imewarai wakazi kujitokeza kutoa damu kwa wingi ili kujiandaa na dharura za kimatibabu kama vile ajali msimu huu wa sikukuu. Wakizungumza katika zoezi la kutoa damu eneo la Diani, wadau wamesema kumekuwa na uhaba wa damu kwenye kituo cha kuhifadhi damu cha Msambweni, hali ambayo imesababisha wagonjwa wengi kuhangaika. Wamesema damu hiyo itasaidia pakubwa wagonjwa wanaotafuta matibabu katika hospitali ya rufaa ya Msambweni na hospitali zingine eneo hilo.
Huu ni mwezi wa 12 na kuna festivities, kuna watu wengi wanasafiri, kuna watu wengi pia si kwamba watapata ajali lakini wanaweza kupata ajali. Kwa hivyo tuliona ni muhimu watu wakitoa damu zikuwe kule kwenye hospitali zetu za Kwale na kwenye blood banks so that when these emergencies zinafanyika waweze kupata damu kwa haraka.
Tunataka kuwaambia wananchi ama Wakwale kwa ujumla kwamba wakati kuna mahamasisho kutoa damu waje kwa wingi, kwa sababu hujui kwanza hii damu itasaidia nani, na pia ni muhimu kujua kwamba damu huwa tunatoa kila, unaweza kutoa kila baada ya miezi 3.
Masuala ya damu katika benki yetu ya damu kwa sasa imepungua kiasi. Sisi huwa tunategemea our blood donors who are majorly the schools, and the schools have closed. We are in the holidays, tuko kwa holiday, na sasa upungufu wa damu unaanza kutusukuma kidogo. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote wa Kwale County, tunaomba group zote za wananchi wa tafadhalini njooni, tafadhalini njooni, tuchangamke pamoja, tuchangie damu.
Si rahisi, lakini jambo la kujitolea kwa sababu ya kusave millions life of people, kwa sababu ni leo ni.